Naam, shukran sana mtazamaji kwa wewe kujiongea nasi hivi sasa. Tunaangazia tu awamu ya pili ambapo ni kikao ambacho kiko ange, tuangazie yale yanayotokota katika taifa la Afrika Kusini, hivyo basi kuibua maswali mengi kuhusiana na raia ya wa humu nchini, mtazamaji, waliopo katika taifa hilo ambao sasa wanajuzwa kutiririka tu humu nchini kutoka taifa hilo kufuatia fujo na vurugu zinazozidi kushuhudiwa, fujo ambazo zinasukumia kuondoka kwa raia wa kigeni hasa wanaoishi katika bara la Afrika. Kati ya mataifa yaliyoathirika zaidi ni taifa la Kenya ambalo lina raia takriban 30,000 nchini humo hivi sasa. Wakenya 27 wamearifiwa kufika humu nchini, 63 wakisubiriwa kuwa wataingia wakati wowote kutoka sasa. Taifa la Malawi takriban raia 7,000 wamerejeshwa nyumbani kwao. Taifa la Nigeria ambalo limeona raia wengi pia wakihamishwa takriban 600 tu hivi. Yote haya wanataja ni kutokana na kile wanachosema wanang'ang'ania ajira, uchumi duni ambao wanataja raia hawa wa kigeni kutoka bara la Afrika wamekusanya zaidi ya asilimia kubwa ya kazi ambazo wanataja wao ndizo wangepata. Lakini ndo tupate uhalisia huu mkubwa, nitakuwa najiongea na kikao changu hii leo ambacho kitakuwa kinanisaidia mtazamaji kupata uhalisia mkubwa tunachohitajika kujua historia ya haya yote na zaidi kabisa chuki kwa walengwa ambao ni raia wa kigeni. Kwa lugha ya Kizungu wanasema xenophobia. Yote tisa, wacha tupate kujua wageni wetu wa hii siku, na tumai upo salama Daktari Kenneth Ombogi. Shukran sana kwa kujiongea nasi.
Asante, niko salama.
Unasema Kiswahili si
Kiswahili is not my greatest strength. I transact in English most of the time, but tutajaribu.
Tutajaribu kwa manufaa
Yeah, kuchanganya kidogo kidogo.
kwa manufaa muhimu kabisa.
Bora wananchi waelewe. Yes.
Asante mtazamaji. Daktari Kenneth Ombogi ni mwanahistoria katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Hivyo basi ana ufaafu na ufahamu wa juu kabisa kuhusiana na kinachohitajika kujua masuala ya diplomasia, raia ya taifa moja hadi jingine wanahitajika kujua lipi. Mwisho kabisa nipo naye Fatma Mohamed, ni mchanganuzi wa masuala ya kitaifa. Fatma, asante sana kwa kujiongea nasi.
Asante kuniita pia.
Asante. Shukran sana. Na habari ndo hiyo mtazamaji, basi ndio wageni wetu Fatma Mohamed, mchanganuzi wa masuala ya kimataifa, Daktari Kenneth Ombogi, mwanahistoria katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Wageni wangu, kwanza kabisa kuna Wakenya ambao hawaelewi kinachoendelea nchini Afrika Kusini. Labda tupate tu uhalisia wa yale yanayoendelea. Wacha tumsikize Jacinta Ngosebe Zulu, ni kati ya wanaosukumia ikiwa ni kuondoka kwa raia wa kigeni kutoka bara la Afrika kurejea makwao, wawaachie taifa lao. Wacha tupate kusikia kauli yake na ni kipi kinachowasukumia. Anatoka kwa vuguvugu linalofahamika kama March and March ambalo limekuwa likisukumia operesheni hii ambayo walikuwa wamewekea hadi tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu waweze kuondoka katika taifa hilo. Tusikize.
So yeah, the turnout is as good as we expected it to be. And yeah, I mean, we're here to make our grievances known to the government and for them to know that we're tired of them not doing anything about the issue of illegal immigrants and pretending that it's only a problem that the people of South Africa have when it's them that made the laws of the country. Therefore, they're not enforcing it, and we demand answers.
Naam, anaitwa Jacinta Ngosebe Zulu, mmoja tu kati ya wale raia wa Afrika Kusini ambao wanasema hivi sasa kila raia wa kigeni anayetoka katika bara la Afrika arejee kwao. Lakini ndo tupate kupata mwamko huu mzima. Daktari Kenneth Ombogi, nitaanza na wewe. Kuna kile ambacho kinaibuka hivi sasa, wanasema wahamiaji nchini Afrika Kusini, Afrika Kusini inaongoza kwa idadi kubwa ya wahamiaji takriban milioni 5.5. Taifa hilo lilifikia wapi hadi ikafikia wakati wanaona kila mtu aende kwao, tuachiwe taifa letu? Ilianzia mwaka gani?
Okay, asante sana mwenzangu. Yale yanatokea South Africa sio mambo yameanza hivi karibuni.
Tuko na historia mrefu ambayo ilianza miaka mingi iliyopita, wakati wa koloni waliingia South Africa, kuanzia na watu kutoka Uholanzi, alafu watu kutoka Uingereza wakaingia. And hii ndio wakati they designed, ikiwa naweza sema hiyo kwa Kiingereza, a system that marginalized Africans. Ile system ambayo iliwaweka Waafrika kuwa kama sio watu muhimu katika ile nchi ya South Africa. Kufikia mwaka 1948, kuna wazungu walichukua ile serikali ya South Africa wakatengeneza sasa kitu tunaita apartheid officially. It doesn't mean that apartheid was not there before that. But in 1948, when the National Party came to power, it was official discrimination against non-whites in South Africa. Sasa hiyo ilianzisha hiyo muundo ambayo Waafrika walipigana nayo mpaka wakawa na uhuru mwaka 1994. Sasa kufika 1994, apartheid ilipoisha, what happened is just change of power. Many things really did not change in South Africa. Ile mambo yalitokea tu ni kubadilisha mamlaka, Mandela akaingia, alafu sasa wakaanza ku mainstream wa Afrika. So sasa uchumi wa South Africa haujakuwa kwa speed ile inatakikana ili itosheleze watu wote. And watu wa South Africa walikuwa na matumaini kwamba apartheid ikienda kila mambo itakuwa mzuri. That enthusiasm was very strong and they thought that probably things will change overnight. Hiyo ndiyo haijafanyika. Waafrika wa South Africa wako na matumaini ya kupata makazi, ya kupata elimu, ya kupata kila kitu. Na wengi walitoka makwao wakakuja town. Sasa wanataka white collar jobs ambazo haziko
Hazipo na hazitoshi.
na hazitoshi.
Asante daktari.
Na haimaanishi kwamba hata Waafrika wengi wakitoka hizo kazi haziwezi patikana, kwa sababu makazi zingine Waafrika wanafanya ni zile kazi mbovu mbovu ambao Waafrika wa South Africa wataki kufanya kwa mashamba Stellenbosch, Cape Town na mahali pengine. It doesn't really mean that when the Kenyans move out, the Zimbabweans, the Mozambicans, the Zambians, kutakuwa na nafasi za kuajiri South African. The situation will be more worse. Na yaonekana ya kwamba when that happens, they will turn against each other when the foreigners go.
Asante. Shukran sana daktari, muhimu sana tupate kuelewa hiyo. Utakuwa unatujuza kuhusiana na uchumi wa Afrika Kusini hivi sasa unaning'inia wapi na ni kwa nini wanahisi kapu hilo limejaa. Lakini kwako Fatma, nikija tukiangazia taifa la Mozambique, taifa la Malawi, taifa la Zambia, ni mataifa ambayo ukuaji wake wa kiuchumi si mzuri sana, kwa hivyo wamekimbilia soko la Afrika Kusini. Hivi sasa baadhi ya Wakenya wengi wamefungua viwanda upande huo, wameajiri. Labda kwa mtazamo wako, ilifikia wapi Afrika Kusini ikatengeza nafasi ya mataifa mengine kufika kule kuweza kuwekeza na hata kutafuta ajira?
Ya kwamba kwanza South Africa iko Africa. So ukisema mimi leo hii nikisimama niseme mtoto yangu atoke kwa nyumba yangu anaenda wapi? South Africa kenye wamefanya saa hizi si kitu ambaye tunafurahia kama sisi Waafrika wenzetu pia. Wale wenzetu wako huko pia wako kwao, hawako kwa foreign land. Because Africa belongs to Africa. There is no way that a whole country, a citizen will wake up and say that Africa to move out of Africa. If I get out of South Africa, nikuje Nairobi, we have a lot of companies from South Africa that are operating here. We have other businesses nyingi, nyingi za South Africa ziko out of South Africa. We are importing a lot of importation from South Africa. So ukisema South Africans, they chase other foreigners I don't see kama Africans are foreigners on their own land. We are not foreigners. We are here. The only problem that we have in South Africa ni moja tu. Wakati South Africa walipata independence, the government of South Africa hawakupeana free education kwa wananchi wa South Africa. That is why ukiona watu wengi wako na ile chuki ya kusema Afrika wengine wanakuja kuchukua kazi zetu. It is the government of South Africa that has failed South African citizens, sio South African. South Africans wako na right ya kusema wanahitaji ajira. Hata kama leo hii wakisema wametufukuza sisi wote wabaki hiyo nchi peke yao, hawana hiyo uwezo ya kuendeleza hiyo nchi. South Africa is the second, it's the first African countries walienda I think the case of Gaza, hawa ndio walipeleka ICC. South Africa walituonyesha hawa wako na capacity na maturity as a country, as an African face, as an African father. Walienda wakisema we cannot continue watching children in Palestine dying. Hiyo inamaanisha they respect international law. But that doesn't mean why is it the government allowing that Africa to Africa chasing each other while we can defend other people also. So the South African community that lives there, they have the right to demand better life, but in a wrong way. Kwa nini wanasema Waafrika wenzao ndio wanaleta shida kwao, sio Waafrika? It is the system that is marginalizing South African citizen.
Asante.
Yes.
Fatma, kuna hili raia wa kigeni kutoka bara la Uropa, lile la Asia, Uchina na mambo kama hayo. Je, idadi hiyo si kubwa ikilinganishwa na Waafrika? Ni kwa nini walengwa ni hawa wa bara la Afrika peke yake?
Ukiniambia like a Kenyan working in South Africa, hata mimi nilikuwa huko sometimes for some work. Ukienda ukisema Africans living outside their country, I think there is something we don't understand. Let me use the geopolitical play that using our poor Africans who doesn't understand their right to demand better from their government. They're being told adui yako ni Mwafrika mwenzako. Na hiyo ni serikali wa South Africa ndio wanafaa kusema that everybody that comes to the country they have to protect, not to tell that wananchi wanatokelezea wanasema sisi tukitoka tumekuja Nairobi, tumekuja Kenya. What about tukisema we are going to respond also? You getting me? It is going to be very tough for South Africans, but we are not going to promote hatred within African continent. Hatutakubali division ikuje kwa continent yetu. This is the time ambaye tunafaa kukua pamoja. We need to do integration together. We need to come together as an African community. Because ukiangalia Africa Union, hii free trade and free movement, tutafanya wapi? Tunaenda Europe ama tunaenda America? Because South Africa, it's here in Africa. So if the South African have an issue with Africa, they should leave South Africa, go and look for other continent, because South Africa belongs to African community. So no African should be told to leave their continent unless maybe the citizen, they should look for other country, but South Africa belongs to Africa. And we are not going to promote that.
Asante sana. Asante. Ni Fatma Mohamed, mchanganuzi masuala ya kimataifa. Daktari Kenneth, tuanulie hii picha, maanake amezungumzia kimya cha serikali ya Afrika Kusini. Imezungumza lakini haijatoa shinikizo mwafaka ya kuwalinda raia, manake asilimia kubwa wana vyeti ambavyo ni halali, hata yenyewe imekubali. Inamaanisha nini kwa diplomasia ya mataifa yanayohusiana na Afrika Kusini?
Asante sana. Hilo ni swali muhimu sana kutuwezesha kuelewa mambo yanayoendelea South Africa. Kwanza, when ukiangalia what happened in 1994, what many Africans thought was independence, ile uhuru kutoka kwa ile system ya apartheid, was actually not what could have benefited the people of South Africa. And I napenda the way Professor Mazrui captured that situation, that 1994 simply meant that the Africans got a colorful flag and a very melodious national anthem. But the gold and the dollar remains on the hands of the whites. Hao ndio wana control economy, wana control the mines and everything that happens in South Africa. Now, the problem that we have now Ni problem ya siasa. Wanasiasa weusi wa South Africa ndio wako na shida, kwa sababu wanaona hawajafanya kazi ile ya kutatua matatizo ya wananchi. Sasa wanataka kutafuta diversionary tactic ya kushift problem yao kwa wananchi wengine ambao wengine wao ni maskini hata kushinda hao watu wa South Africa.
Yaani wanatafuta mahali pa kuelekeza lawama.
Lawama. So ile shida iko, that is why ukiangalia saa hizi kiongozi mmoja tu ambaye iko clear kwa hii issue ya South Africa ni Malema, EFF leader, Economic Freedom Party leader. Wengine wako na ile hali tunaita kwa Kiingereza tactical inaction, because shifting this problem to the African immigrants is a very convenient way of actually directing the attention of the ordinary everyday South African that we have not solved the problem because of our poor immigrant who is working in a farm in Stellenbosch. Hiyo ndio inafanya viongozi, hata rais wa South Africa hajaongelelea hili jambo waziwazi. Ni ile playing to diplomacy, kuona kwamba watu nje wanaona they are struggling against this. But the reality, hii ni siasa ya ndani ya South Africa. Because the people who control the economy of South Africa are actually the whites and the Indians. The Africans, both the migrants and the South Africans, have really not much. So tuna ona mahali ambapo watu hawaelewi, na mwenzangu amesema hivyo, shida zao zinatoka wapi? Na wakiweka pressure kwa viongozi wao, viongozi wao sasa wanajaribu to scapegoat the immigrants from South Africa. And they have not provided education facilities for the Africans to the level that will merge the immigrants. Ukiangalia, for example, Wakenya wako South Africa, many of them, they operate at the level where they will not have very quick replacement from South Africa, because the education in the country has actually not developed in proportionate to the demands of the South Africans themselves. So hawa wageni wengi wameingia hapo kuanzisha biashara, working in vyuo vikuu, where the South Africans have not moved fast enough to fill in those posts. And if you see, the way many immigrants went to South Africa was actually to help the South African government so that they can push their people who were marginalized throughout the apartheid system in terms of education, in terms of training, and in terms of acquiring skills. Ukifurusha Mkenya kutoka university, for example, in Cape Town or Rhodes, where are you going to get another PhD tomorrow from South Africa and you replace? Haiwezi kuwa rahisi hivyo. So what we are saying, mwenzangu, is in this continent, sisi wote ni migrants historically. And I've been reading history for a while now. We are all immigrants in this continent, and we are here.
Asante.
So, let me finish that.
Daktari, naomba
So using that as a basis of saying go home, we are already home. Majority of the South African Africans are migrants in South Africa. In fact, many of them came from Western Africa to Central Africa, and then there was a major dispersal of the Bantu-speaking people, in the Congo Basin. Some went south, others walienda east. These are now the Kenyan-speaking Bantus. We are all migrants in this continent.
Asante. Naomba ushikililie hapo, maanake tunahitaji pia kujua zaidi kuhusiana na historia tu ya taifa hilo husika, lakini mapumziko yanatubishia hodi. Pia tukija, Fatma, utakuwa unatujuza kuhusiana na kima cha muungano wa AU. Marais barani Afrika hakuna anayezungumzia au hata kupaza sauti kwa kile kinachoendelea, lakini kumbuka una fursa ya kuuliza swali unachohitajika kujua kuhusiana na haya. Kwa sasa mapumziko ni mafupi, tukirejea yatakuwa ni mengi zaidi, usiende mbali.